Wenzetu vipi?
Yaani wewe acha tu dadangu, yaani ni story ndefu sana. Aha, umenitia nini?
Nisikilize Kombo. Hakuna kilichonileta hapa zaidi ya hii hali. Na hivi ninavyokuambia nimetoka nyumbani. Baba amenijia juu sana juu ya hili swala. Na ameniambia nikamtafute mhusika wa ujauzito nimpeleke nyumbani.
Ncheke ndenepe mkonde na mke. Hivi na wewe kwa akili zako kabisa unakuja anza kuniambia habari zako. Wewe mimi tumbo la kwangu. Hapo nishakwambia. Mungu anapenda kuleta mambo ya ajabu wewe. Hebu jiangalie juu mpaka chini eh. Handsome boy kama mimi eh. Mtaa mzima anajua Papiskali kibao ananigombania afu dakika mwisho atakuleta pigo zako. Nishakwambia mimi nishakukataa. Unasikia? Ilo tumbo sio langu, tafuta kumpa ilo tumbo. Usiniletee habari zako.
Kombo.
Kombo nini? Kombo nini? Fuck United Airtel na Vivo kwa bei poa vile vile napata moli kadi flash betri na cover za simu original. Ndio nishakwambia hilo tumbo sio langu, kaa mbali kenge. Wewe vipi na mtumbo tumbo wako? Kwanza mtoto wa kike unakuwa na tumbo hilo, mama yangu. Hilo tumbo pipa. Wewe vipi wewe? Tena unikome, sawa? Unikome. Ndio nishakwambia. Sio siku nyingine unakuja anza kuniambia habari zako za ajabu. Nakupa kubwa mimi.
Vipi? Huyo muhusika mbona hujaja naye?
Baba, nimefanikiwa kumkuta. Lakini amekataa ujauzito sio wa kwake.
Una uhakika hiyo mimba ni ya kwake?
Na 100% baba. Ujauzito huu ni wake.
Basi usijali.
Kwani unataka kufanya nini baba?
Nafahamu kwenye matatizo kama haya, hususan kwa nyinyi vijana, mnakuwa mnashindwa kuelewana. Sasa hacha mimi niliingilie kati hili swala,
Lakini sidhani kama atakuelewa babangu. Kwa jinsi kijana anavyomfahamu, na najua kabisa fika unamjua jinsi alivyo.
na hakika atanielewa tu. Hebu nielekeze vizuri.
Ni kijana wa mzee Hasani.
Wapo wanne, ni yupi kati yao?
Yule wa mwisho, yule mdogo.
Yule kijana mfupi mfupi yule mtukutu? Sawa, kama nilivyokwambia, ili swala niachie mimi, nitalimaliza.
Sawa baba. Mimi sina mwingine ninayemtegemea zaidi yako wewe. Mimi sina neno.
Usiwe na wasiwasi binti yangu.
Sielewi kwa Mbagala sasa hivi wao wasafiri shida kichizi mwanangu.
Sasa hivi mwanangu magari si unajua tena mchongo.
Au wache. Sema wanajenga mwendo kasi sasa hivi.
Sema
Kuna mwendo kasi wanajenga, sema ndio hivyo likifunguliwa lile. Ah, itakuwa unyama kichizi.
muhimu sema da mwanangu tumekaa muda wote hapa hamna hata mtu mwanangu, hata mwenye 250 tukachukua hata sigara muda wote.
Ah, mimi sina mwanangu.
Ah, baba umeona umekiona hiki kibegi mwanangu? Uziani kina hela, hamna chochote humu ndani mwanangu. Mwenyewe sielewi.
Mimi mwenyewe mweupe mfukoni, maisha magumu sasa hivi.
Hiki tunakizugia zugia mwanangu, si unajua?
Anajiwahi hela zake anawapaga mademu zake tu.
Tungeenda hata kukaba nini.
Ah, sema aje anaonga sana mwanangu.
Haji unaonga sana tatizo.
Mimi naonga wapi?
Mademu.
Mimi sina demu. Mimi sina demu ndugu yangu.
Hadi mwenyewe malaya unafuata huyo anaenda kwa huyo, unafuata huyo anaenda kwa huyo.
Huyo hapa ndo mwenye mademu.
Mimi. Na mimi shemeji yangu Mangi.
Tena sikia.
Vijana, habari zenu?
Salama.
Salama mzee.
Na kuomba mara moja.
Huyu mimi.
Mimi huyu.
Wewe hapo.
Wewe mwanangu.
Nasema wazee wengine jao bwana. Kwanza tuachane naye bwana. Kwani sisi tuna stori zetu hapa.
Mwanangu jika kuitia nini mwanangu, yule mtu mzima. Waweza kaja wote akakuita yeye peke yako mwanangu. Hebu kamsikilize.
Wazee wengine tunakata na upepo.
Wewe msikilize, ukiona jao tushtue, wewe msikilize.
Wewe nenda.
Shikamoo mzee Midevu.
Marhaba. Sijui unanifahamu?
Bah, mimi sikufahamu. Ndio kwanza nakuona leo.
Je, Shushuma unamfahamu?
Shushuma? Shushuma namfahamu lakini kwa mbali, yaani namuonaga onaga tu kama nilivyokuona wewe leo.
Shushuma ni binti yangu, na mpaka tunavyoongea hapa sasa ni mjamzito. Ameniambia kila kitu kuwa ujauzito ule ni wa kwako, na ndio maana nimefunga safari nikiwa kama mtu mzima nimekuja kwako ili tuweze kuliongelea vizuri hili swala.
Ah, muongo. Kama kwambia hivyo kakudanganya. Kwanza mimi sina kizazi cha mpango. Eti kizazi cha mpango. Mimi sina kizazi.
Nisikilize kijana, mimi sina nia mbaya na wewe. Najua vijana wengi huwa ni waoga sana kwenye swala hili la mimba, lakini mimi ni tofauti na wazazi wengine ama wazee wengine. Mimi ninachohitaji ni ushirikiano baina yangu mimi na wewe, kushirikiana kumhudumia binti yangu Shushuma ukiwa kama mhusika wa ile mimba.
Kwa hiyo kama kakushauri kakwambia hivyo, huo ujauzito sio wangu. Nakwambia kabisa usinichoze mzee na midevu yako. Oh.
Mbona unafika mbali kijana? Nia yangu mimi sio kulumbana ama kupishana Kiswahili na kijana mdogo kama wewe. Nia yangu mimi ni kuleta maelewano kati yangu mimi na wewe ukiwa kama baba wa ile mimba.
Sasa nimefika mimi ndo nishakwambia hiyo mimba sio yangu. Wewe kama unajifanya usikii, endelea sana midevu yako na unatolea tolea macho tu. Mimba kama ingekuwa ya kwangu ningekuwa nao mimi. Sasa mbona mimi sina? Au wewe unaiona? Wewe mzee vipi wewe? Unakuja hapa unaniita nikajua, alafu na msulisuli wako nikajua mtu una heshima zako na midevu yako. Usinitolee macho wewe kenge nini? Hebu kacheza kwanza unapochezaga huko. Mwaza ni wewe.
Mambo mengi. Oa vipi bwana?
Ah, waza wengine jao tu.
Kwani kwa nini?
Acha namba la sigara mzee mzima na midevu yote.
Yule mzee anakuombea sigara.
Dharau tu. Ah.
Msuli mkubwa nini afu kuja kuombea sigara. Sasa kakosa watu wote mpaka nakuita wewe.
Hali ngumu.
Eti wewe njoo, mimi najua siku na kitu gani mwanangu, kumbe la sigara.
Hali ngumu sasa hivi jamani, ungemsaidia tu.
Wazee na issue siku hizi kwanza.
Ya maskani tu yamenishinda hapa. Yeye nimsaidie na.
Watu wenyewe tunahangaika hapa, tuna hela, hamna hata mwenye hela hapa kwanza kuita ita watu.
Alafu unajikuta Bikira Maria wewe.
Achana naye.
Da, kwa mimi Bikira Maria.
Utajua wewe.
Hivyo tukueleweshe na nini? Kila siku tunakwambia kitu kimoja. Kila mtu anamtia mimba. Juzi umemtia mimba yule, kesi inakuja akatiwa mimba huyu, kesi inakuja yule. Haya, umeenda kuingia sasa kwenye mtumbwi wa kibwengo. Kazi ndio hiyo. Hivyo utakuwa lini wewe?
Bahati mbaya dadangu. Dadangu msaada wako mimi nadhalilika tumbo hili mimi nitalipeleka wapi?
Mimi nilikutuma.
Ndio maana nimekufuata wewe ndo dadangu kipenzi.
Yaani wewe akili unaga hata. Yaani hilo jina alokulisisha kakuharibu. Twende.
Angalia hivyo na wewe.
Karibuni.
Sawa leo.
Wa alaikumussalam.
Shikamoo.
Marhaba.
Samahani mzee, mimi ni dada wa huyu kijana. Maana tangu juzi simuelewi hali yake. Kila unachomuuliza hakujibu. Akasema tu nimlete hapa, kila kitu nitapata maelekezo yote kutoka hapa hapa.
Mimi naona hakuna shida yoyote kwa sababu huyu kijana nilimfuata tena kiustaarabu tu, na kuna maneno makali ambayo aliyoniambia, hususan alinijibu majibu mabovu sana. Labda aseme yeye alinijibu nini.
Haya. Umemjibuje mzee wa watu?
Eh?
Nakuuliza umemjibu nini mzee wa watu?
Mimi nilikuwa namtania tu.
Ndio nataka niujue wewe utani wa aina gani?
Mimi nilimwambia kwamba mimba sio ya kwangu.
Ya nani?
Mimba ya mwanae.
Wewe mwanae mimba kajitia mwenyewe?
Hapana, ila kwa kuwa mimba kaibeba yeye, ndio maana nikamwambia mimba ya kwako sio ya kwangu, kwa sababu kama ingekuwa kweli ya kwangu si ningekuwa nayo mimi.
Kwa hiyo mimba ya kwake ya kwake peke yake.
Lakini mimi sikuwa kweli, sikuwa serious, utani tu faza, nisamehe, mimi nimekosea mwanao mwenzio.
Hivi wewe una akili gani? Kila siku tunaongea na wewe swala moja tu. Mtoto watu wa darasa la 7 kamaliza tu mimba nge. Eh? Yule mwingine katoka Zanzibar kufanya kazi, amefika tu mimba nge. Mwingine hujakaa kidogo mimba. Yaani wewe ni mzee wa kugawa mimba tu. Si ndio? Wewe unashindwa kutumia uzazi wa mpango. Kaa vidonge ovyo unashindwa kuchomeka hata kijiti.
Dada vijiti kweli mimi vijiti mimi.
Maana kujishikilia uwezi. Umeona madhara yake? Sasa sikia nikwambie kitu mzee wangu, sawa? Sawa, ni kijana wetu kafanya makosa. Mimi hapa nimekuja kumuombea. Cha kwanza babake hayupo wala mamake. Wamepata dharura, wamesafiri. Tunafanyaje kumsaidia huyu hii hali aliyokuwepo nayo?
Sasa kwa upande wangu mimi sina lolote la kusema, labda awepo muhusika hapa, huyo ndio akutatua hili na wala sio mimi.
Faza, mama, dada ongea basi.
Ungekuwa unajua hayo usingeendekeza mdomo.
Kweli jamani, asi wanaume wenzangu msio mnakimbia mimba za watoto wa watu.
Mdomo uliponza kichwa. Yaani wewe akili zako sijui hata zinafanyaje kazi.
Baba. Baba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu binti yangu.
Leo nina furaha baba. Ule mpango wangu wa kwenda kufanya kazi nchi za nje umefanikiwa.
Oh, mashallah.
Yaani siamini kama ombi yangu yamekubaliwa. Sasa baba, naomba unifanyie mpango. Nifanyie mpango wa passport, nipate na visa, nikue pipa nikafanye kazi.
Mwanangu, hiyo haina shida, mimi nitakufanyia.
Kweli baba?
Kweli
Sasa faza na mzigo nitaupeleka wapi? Nisamehe, mimi nimekosa. Mtoto wa mwanamke mwenzio nisamehe, mimi nakuomba msamaha, lakini
Hivi wewe nilivyokufuata uliniambiaje?
ni utani tu ule.
Ulikuwa unanitania eh? Mpaka mzee wangu amekuja ukamjibu majibu yale yale ulionijibu, na yeye pia ulikuwa unamtania, si ndio?
Ndio mimi nilikuwa namtania mzee, nimemwambia nimeomba msamaha na nisamehe tu.
Samahani dada, sawa. Najua sisi hujatusalimia lakini salamu wala hatuijaji sana. Kilichonileta mimi ni dada wa huyu mvulana, najua hujawahi kuniona wala hatujawahi kuonana. Hii hali yake, maana nasikia wewe na huyu nyinyi ndio wahusika. Tukaeni basi tujadili tujue tunafanyaje.
Uongee na nani? Uongee na huu. Eh? Wewe nakuuliza tena mara ya pili. Nilivyokuja kwako ulinijibu nini?
Mimi nilikuwa natania tu.
Ulikuwa unatania, si ndio? Baba, mimi kama uweze kunifanyia mpango, niambie niende kwa mjomba.
binti yangu, kama unavyowaona huyu mwenzio kaja hapa ana shida, Jaribu kumsikiliza shida yake.
Baba, mimi nimekuelewa. Lakini huyu kijana hana pesa. Hana kazi ya msingi inaweza kumuingizia pesa. Hawezi kunilisha wala kunivisha. Aya, hii tumbo ikirudi kwangu mimi nafikiri naishije? Mdogo wako hana kazi maalum, hana pesa. Eh? Baba, mimi nina idea. Mimi naomba niende nikafanye kazi afu mimba atakuwa naihudumia.
Hai, ikifika tarehe miezi ya kujifungua inakuwaje?
Ikifika miezi 8 narudi. Baba, si kuna uwezekano wa mimba kurudi ikishafika miezi 8 ukairudisha kwangu?
Haswa inawezekana.
Hey, nenda zangu nafanya kazi, nitakuwa nahudumia mimba. Ikifika miezi 8 narudi, nakuja kusikilizia miezi 9 ya kujifungua.
Siende bwana, huyu atanogewa na wazungu huko, atasahau kuja miezi 8, mimi sintadhalilika mpaka miezi 8.
Baba, mimi naona mnanipotezea muda. Nenda zangu kwa mjomba, wewe nikifika Ulaya nitakuwa nakutumia pesa matumizi.
Nani dada mwangalia anaondoka yule.
Shushuma.
Kwa hiyo we koma, jina lenyewe Shushuma, sijui mshumaa ule ndio ushazima, ushaondoka.
Shushuma.
Nyanyuka tuondoke.
Kwa mimi nafanyaje ile tumbo?
Unafanya nini wakati unajibu dharau? Ulikuwepo na mimi? Ulinishirikisha kitu wewe? Subiria miezi 8 aje akubebee tumbo, naye tulia hivyo hivyo.
Ongea kitu basi, mimi mwanao mimi naumia.
Sasa mimi nitafanya nini ikiwa muhusika kaondoka bila maelewano kati ya kwako wewe na yeye? Hili jambo inahitajika yeye haridhie. Hili ni wakutanishe nyinyi wawili ndiyo iwezekane, vinginevyo haitawezekana.
Dada, uchungu.
Uchungu eh?
Kama unaingia wenyewe uchungu wenyewe kabisa huo.
Yaani wewe, yani hapo bado unasikia uchungu, utasikia utamu, utasikia ugwadu ugwadu. Yaani kila kitu utajisikia, hadi vichomi. Tuondoke bwana, wewe usubirie operation yako sasa.